Roots Party inakuja kuharibu kura ya vijana na kuharibu vijana.
Naweza sema nobody owns anyone's vote. Our role hapa ni kuambia Wakenya that there is alternative. Si kila siku hiyo 30 years mmeambiwa ati tunafanya hivi. No, ours is to give alternative. No one owns any vote. Na Mkenya usiogope kupigia Roots Party kura ati because wewe ni wa nani. And there's also another question. Kenyans are saying you should have started earlier. Let me say this. Official campaign period began on May 29th, 2022. So hakuna mapema tungekuja because we follow the law. Number two, we have not yet gone into election. So you can vote for Roots Party, usiogope ati jueni wa mtu mwingine. And finally, wa Kenya, kuambiwa that you're owned by someone is negating on our gains on democracy. This debate here has to achieve the purpose. The purpose is to convert the many Kenyans who we never find during the campaign trail, lakini wako kazini. So musikize na tuendelee pamoja.
Bi Ruth, labda kuambatanisha na hilo, mmeonekana kutoridhika sana na yale ambayo yanaendeshwa na Roots Party. Mna wasiwasi eti kwamba wanakuja kuharibu vijana, kwa nini?
Tuseme ukweli, mariwana, bangi, we say it is illegal. Sasa hii sera wanakuja kuuza, tunangoja kusikia venye wataweza kutuuzia sisi wenyewe, and already it is an illegal substance. So how do we work around such manifestos? So maybe Justina will let us know further how far they can go with marijuana. I will give an example of kijana moja alikuwa anafanya kazi some place that I lived back then. Alikuwa anafyeka nyasi at 11 and 11 p.m. Na nikaenda nikamuuliza, so I asked him the following morning because I had the noise from outside. Nikamuuliza what happened. Okay, I had heard the history that anavuta bangi. So I asked him in the morning, kwa nini ulikuwa unafyeka nyasi saa 5 za usiku? Akaniambia, "Madam, nilikuwa napunguza kazi ya leo." So realistically, kama unapunguza kazi ya leo kufyeka nyasi 11 p.m., I think kuna shida na tunaweza kuwa tunaelekea in the wrong direction.